Sijui kama tuelekee mbali kidogo, Kigoma huko.
Ehe. Halo. Mwisho wa reli.
Tuelekee Kigoma hapo mjomba. Sasa sijui umeona mambo yalivyokuwa hapo ndani hapo. Tuelekee Kigoma huko na ni taarifa ambayo inamhusu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu kutafungua mkoa wa Kigoma kiuchumi na biashara baina ya mkoa huo na mikoa mingine pamoja na nchi jirani. Sasa makamu wa rais amesema hayo akiwa katika eneo la Busunzu wilayani Kibondo mkoani Kigoma, wakati akizungumza na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma iliyokagua maendeleo ya ujenzi wa miradi mbalimbali mkoani humo. Amesema barabara hiyo ni mkombozi wa mkoa wa Kigoma na hii ni kutokana tuna wananchi wa mkoa huo kufanya biashara kwa wingi na mikoa ya Shinyanga, Mwanza pamoja na nchi ya Burundi. Hivyo anaamini kukamilika kwake kutachochea maendeleo ya mkoa huo na nchi kwa ujumla wake. Hapo ni taarifa ambayo imetokea huko Kigoma, ambapo tunafahamu sasa hivi kamati hizi mbalimbali za bunge zimekuwa zikifanya ziara, zikifanya ukaguzi mbalimbali.
Mm. Mm.
Sasa hii alikuwa akizungumza na kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ambapo wakazungumzia kuhusu kukamilika kwa barabara hiyo, basi kutawezesha fursa mbalimbali kufunguka, na ni kwa sababu barabara hiyo pia imekuwa ikifanya kazi ama ikifanya biashara mbalimbali kwenye mikoa ya jirani kama Mwanza na nchi ya Burundi huko nchi jirani.
Mm.
Hebu tupate nafasi ya kutazama vizuri kila ambacho amekizungumza makamu wa rais.
Kwa hiyo nilikwenda na ndege mpaka Chato, na kwa makusudi kabisa, wala sikuwa najua kwamba mko kazini. Kwa makusudi kabisa nilisema nikague na mimi ujenzi wa barabara hii unavyoendelea. Barabara hii ni barabara mkombozi kwa mkoa wetu wa Kigoma na mikoa jirani. Zamani sisi wengine tulikuwa tunasema barabara ya kujengwa kwanza katika mkoa huu ilitakiwa iwe hii, sababu wananchi wengi wa Kasulu, Kibondo, wilaya ya Kakonko wanafanya biashara zaidi na Kahama na Mwanza. Ni kidogo sana, huwezi ukalinganisha na ile njia ya Tabora. Kumbe hii ikifunguka, umefungua mkoa. Lakini na nchi jirani pia, nchi jirani ya Burundi, kuanzia kule mlikoanzia, kule kwetu ninakozaliwa mimi Buhigwe kule. Kwa hiyo wale wote wanategemea njia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri, na ndiyo sababu nimeamua nipite hapa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona maendeleo ya Kigoma, Kigoma ikifunguka kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kumbe ninawapongeza sana kamati, muendelee kufanya hivyo, muendelee kutushauri kama serikali pale ambapo mnaona tunalegalega, kuna uzembe, kuna nini, mtuambie ili tufanye kazi kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya wananchi wa Tanzania. Lakini upande wa serikali, bahati nzuri mko hapa, muendelee kusimamia miradi hii. Wananchi wa Kigoma wamesubiri miaka mingi, na maneno matamu peke yake hayatoshi. Kote ninakopita hapa unaona, saa ingine natumia tu macho, unaona wananchi wanafanya manake wanapata matumaini na wanaambizana, wanaoweza kwenda mbali wanasema lami imefika mahali fulani, sehemu fulani tayari wametengeneza madaraja. Wanapata matumaini kwamba serikali yao walioichagua iko kazini.